Kwako naomba naanzisha kwenye mstari, kaa tayari. Haya, hey. Finishing, mko tayari? Finishing, finishing, mko tayari?
Anaweza kaambia anzeni upya Mpolipoli akikosea
Mniambie, tunakaa tayari, tunashika goti, sawa. Haya, kaa tayari, macho mbele.
Kyela safi, michezo safi, bonanza safi. Tunawashukuru sana kwa kuhudhuria. Ninawaomba tarehe 11 tukajiandikishe, lakini tukumbuke siku ya kupiga kura inakaribia, na hata wale ambao watajitokeza kugombea tunawapa hongera yao na tunawakaribisha wakajiandikishe. Ndugu zangu, haya mnayoyaona leo ni mwanzo tu wa maandalizi ya uchaguzi huu. Mkuu wa wilaya yetu ameamua kuanza kufanya haya mabonanza kwa ajili ya kutuhamasisha Wanakyela, na mimi ninawaomba jambo kubwa, twendeni tumuunge mkono. Asanteni sana.
Uchaguzi oye! Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa wote mliohudhuria katika bonanza hili la uchaguzi, lakini pia nitoe shukrani kwa waheshimiwa madiwani wote mliohudhuria katika shughuli hii na viongozi wote wa serikali mliopo hapa, nawashukuruni mno. Lakini kubwa zaidi nawashukuru wananchi wote mlioshiriki kwenye bonanza hili, asanteni sana. Lakini pia nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa watu ambao wametuwezesha kufanikisha shughuli hii au bonanza hii. Kwanza kabisa niwashukuru sana sana TRA, lakini niwashukuru CRDB, NMB, ofisi ya mbunge, lakini TPA ambao wametudhamini na wenyewe sana, na KEPU. Nawashukuruni sana na mtu mmoja mmoja ambao tuliokuwa tunawapigia simu wakatudhamini. Tunawashukuruni sana kwa sababu kwa nguvu zenu ndio tumewezesha kufanikisha shughuli hii. Hata tumekuwa na uwezo wa kufanya bonanza ambalo tutakuwa tunatoa zawadi kwa washiriki ambao wameshindana kwenye mashindano. Kwa hiyo tunawashukuruni wote ambao mmetuunga mkono, bila kumsahau Faruk Majini, naye ametuunga mkono sana kwa kutupa maji na bidhaa nyingine. Tunamshukuru sana. Naomba tusipoteze muda, lakini zaidi ya yote ni kuwakumbusha wananchi kujitokeza kwenye daftari la kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la mpiga kura kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na niombe kwamba kila mtu akajiandikishe kwenye kituo chake, aliyefikisha miaka 18 na ambaye ni Mtanzania halali mwenye sifa za kujiandikisha, basi wote tukajiandikishe. Vituo vitakuwepo katika vitongoji na vijiji vyetu vyote. Tusisahau kujiandikisha jamani. Tunahitaji kuchagua viongozi wa serikali za mitaa kwa sababu viongozi hawa ndio ambao watakwenda kutusaidia kupata maendeleo katika maeneo yetu. Lakini ni muhimu sana kwa sababu uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndio sauti, ndio viongozi hawa ndio watakaokuwa sauti ya wananchi. Naombeni tujitokeze, tuchague viongozi bora na sio bora viongozi ambao watasimama na sisi katika shida na raha, lakini viongozi ambao watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatuletea maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote tusisahau kujiandikisha. Ukiwa na kadi na usiwe na kadi ya mpiga kura, as long as wewe ni Mtanzania mwenye miaka 18, basi nenda, unatakiwa ukajiandikishe kwenye hilo daftari la mkazi la mpiga kura kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Lakini pia usisahau kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 kumchagua kiongozi unayemtaka.